Hakuna rafiki atakayekuzungumzia mema kila siku. Wakabidhi kwa Mungu kisha kuwa bize na mambo yako. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Watu wawili marafiki sana walikuwa wakitafuta kazi. Wamezunguka kwa miezi kadhaa bila mafanikio. Mmoja akakata tamaa, akaamua kutotafuta tena kazi. Akajiingiza katika ulevi wa pombe. Akawa mkali hata kwa familia yake. Kila mtu akimuona anagombana naye. Akikutana na rafiki zake anawalaumu, anagombana nao. Rafiki yake akaendelea kuzunguka, anatuma maombi, anaitwa kwenye usaili, anakosa. Baada ya kuzunguka kwa takriban miezi 5, akaingia kampuni moja, akaomba sana. Akawaambia kwamba anajua wanaweza tumia elimu yake, kipaji chake, anaomba ajitolee. Amechoka kukaa nyumbani, amechoka kukaa tu bila kutumia alichonacho. Wakamkubalia, lakini kwa msisitizo hawatamlipa. Akasema sawa. Alipopewa tu nafasi akafanya kazi kwa bidii sana. Ofisi nzima ikasema huyu ndio mfanyakazi bora. Baada ya wiki 4, meneja mmoja katika ofisi ile akaacha kazi. Bodi ikajadili nani apewe ile nafasi, wakamchagua jamaa. Kuanzia hapo akapata kazi, akawa meneja wa ile kampuni. Tofauti ya watu hawa wawili ni kwamba mmoja aliangalia tatizo la kukosa ajira kama lilivyo, mwingine akatafsiri kama changamoto. Denzel Washington amewahi sema, eyesight is judging things in the way we see. Mindsight is how we interpret what we see. Tafsiri isiyo rasmi ni kwamba maono ya macho ni kuliona tatizo kama lilivyo, huku maono ya fikra ni jinsi unavyolitafsiri tatizo hilo. Dan Penn pia aliwahi kusema, the problem in our life is not what happened to us, but how we interpret what happened to us. Waliofanikiwa ni watu ambao pale tatizo linapokuja wanatulia, wanatafakari, wanatatua, hawana haraka. Tatizo lolote ukitaka kulitatua kwa haraka, unatengeneza njia ya kusababisha kuwa tatizo kubwa zaidi baadaye. Don't jump to a permanent solution in haste. Kila tatizo linakuja kwako, lichukulie kama changamoto. Kuwa na mawazo chanya pale matatizo yanapokuja. Usiruhusu tatizo lolote likuzuie kusonga mbele. Usiruhusu tatizo lolote likukatishe katika kufika ndoto zako. Siku zote amini kila linalokuja unaliweza, litakuvusha. Usipanic, usikurupuke.
Mkoi TV.